Vodacom, kazi ni kwako.
Waigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na Single Mtambalike maarufu kama Richie ni waigizaji ambao waliichukua Bongo Movie kwenye headlines mwaka huu baada ya kushinda tuzo mbili kwenye utoaji wa tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards 2016 zilizotolewa huko Lagos, Nigeria. Ushindi wa waigizaji hawa wa Tanzania uliifanya Tanzania iwe kwenye headlines za waigizaji wa Afrika kwenye utoaji wa tuzo hizo. Baada ya kurejea nyumbani Tanzania, waigizaji hawa wakaanza kuzifikisha hizo tuzo kwa viongozi mbalimbali wa serikali ili kuweza kuongeza nguvu zaidi ya kutambulika na kupata support kutokea pande zote. Walianzia kwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye, baadaye kwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, na Jumapili ya March 13, 2016 wakakubaliwa mwaliko na wakaalikwa nyumbani kwa Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Pamoja na kuzungumza mambo mengine, waigizaji hawa wawili wakisindikizwa na waigizaji wenzao akiwemo Steven Nyerere walipata nafasi ya kuyazungumza ya moyoni mengi ambayo wanataka kuyaona baada ya ushindi wa tuzo hizo.
Siwezi nikaongea vitu vingi vingi mengi kwa sababu leo ni kwa ajili tu ya kusherehekea na kufurahia hii, lakini kikubwa tunahitaji support kubwa sana kutoka kwa serikali.
Mm, sawa. Mm.
Tunaweza kutumika hata kuwa mabalozi wa vitu mbalimbali.
Mhm.
Tushafahamika, sanaa inakubalika huko nje, na kupitia sanaa yetu mnaweza hata mkatupa ideas ambazo nyie mnataka tuwasilishe kwa jamii, sisi tunaweza tukatengeneza movie.
Mm. Mm. Mm.
Labda mnaweza kusema sasa hivi tunataka kupinga labda unyanyasaji wa wanawake, unatafuta wasanii si mpo,
Mm.
Ukeketaji.
tunapewa budget, ukeketaji nini, ni njia rahisi zaidi ya kufikiria watu kwa sababu inakuwa na burudani.
Mm.
Mtu aweze akakaa akasikiza speech muda mrefu, inamchosha.
Mm.
Lakini kijamii kwanza kuna wale watu tu ambao wanatupenda. Ukimwambia hii movie inahusu kitu fulani, kacheza mtu fulani, ni inaenda kugusa mioyo ya wengi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo msikae mkajirundikia kazi nyingi ambazo wengine sisi tunaweza tukasaidia.
Nashukuru.
Mweleze mama hii tuzo ya filamu gani na
Oh. Okay, hii nilikuwa nominated katika kipengele cha Best Movie East Africa na mimi ndo nimekuwa mshindi wa tuzo bora ya Afrika Mashariki.
Mhm. Okay, hongera sana.
inaitwaje?
Hii tuzo zinaitwa Africa Magic Viewers Choice Award.
Ilikuwa inaitwaje?
Ah, Magic Viewers.
Yeah.
Shukrani za dhati zitoke kwa serikali yetu ambayo mnaiongoza nyinyi ya awamu ya tano kwa kutusaidia kwa vitendo, sio kusema tu tuta tuta tuta.
Mm. Mm.
Mmeanza vizuri, tunashirikiana vizuri na Mheshimiwa Nape, ya Waziri Mkuu, Naibu, Katibu Mkuu wa wizara yetu, bodi ya.
Niambie. Mm. Mm. Mm.
Lakini mama, tuna changamoto.
Mm.
Changamoto zipo nyingi sana.
Mm.
Sera. Hatuna sera ya filamu hapa.
Mm.
Kama hatuna sera ya filamu, hata wawekezaji wanapotaka kuja kuwekeza katika filamu, kitu cha kwanza wanachouliza sera zenu zikoje, wasije wakaweka vitu vyao alafu baadaye vikawa vimepotea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuna sera.
Mm.
Tunaomba huko katika vikao vyenu mpushi haraka angalau tuwe na sera.
Mm. Sawa.
Vile vile kutusapoti sisi kama waigizaji.
Mm.
Kikubwa ni kwamba tuna lack ujuzi.
Mm.
Sisi tunachofanyia sana hapa tunafanya kwa vipaji vyetu, talent, lakini tukiongezewa ujuzi, support, sijipendelei.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi tumepata tuzo hivi kidogo, kuna viupendeleo maalum.
Mm.
Naongea na ma CEO wa makampuni, nyinyi ndio wenye nchi, kwamba jamani, wenzetu wa muziki wana Kilimanjaro Music Award, sisi hatuna cha kwetu cha kutunyanyua, na industry ya film ni pana ambayo ina muziki na vitu vyote vilivyokuwa ndani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo film industry ni kubwa kuliko music, lakini wenzetu wana Kilimanjaro Music Award, sisi tuna nini?
Mm. Mm.
Lakini ni hao ma CEO wakijua tu kwamba wakitingishwa kidogo kwamba ongezeni nguvu na huko kwenye filamu, tutapata na sisi support.
Mm.
Kutolea mfano, siku moja marehemu Kanumba amekufa, mamake alikuwa na uwezo wa kula mpaka na yeye anakufa kwa zile hatimiliki, lakini hatimiliki hazipo, hatumiliki sisi.
Mm.
Lakini najua bado hujapata nafasi, lakini miundombinu katika serikali, na mimi nawaambiaga wasanii wenzangu, inafanyika na tunaijua wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mama, nikupe nafasi na wewe japo utoe machache mawili matatu, tutaridhika.
Mm. Mm. Mm.
Ukisema neno moja na roho yangu itatulia.
Niwakaribishe nyumbani na niwapongeze. Niwapongeze wasanii wote kwa ujumla kwa kazi nzuri mnayoifanya hapa nyumbani. Mimi ni mmoja wa wapenzi wa filamu za ndani za nyumbani hapa. Napenda kutizama na nina wachezaji wangu mwenyewe Hawa nasema nileteeni, lakini letee ya fulani ya fulani ya fulani.
Hivyo hivyo.
Siku nyingine nasema hebu niwekeeni, mimi kizee sijui kuzioperate hizi.
Mm.
Niwekeeni sinema zetu hapa. Nikiwekewa sinema zetu naona ya wote.
Mm.
Kina nani wale nyama yao, sijui kina nani, zote naziona pale.
Mm.
Kwa kweli mnatoa mchango mkubwa ndani ya nchi. Mchango wa kurekebisha maadili, mchango wa kudumisha silka na desturi zetu, michango ya mbali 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 mbali. Kila kikundi kwa uwezo wake, lakini mnajitahidi. Nichukue nafasi hii nikupongezeni mlioshinda.
Asante.
Nikupongezeni kwa kazi mkubwa mliofanya na zawadi mlizotuletea. Ni fahari yetu Tanzania.
Mm.
Najua kazi hii filamu haifanywi na mtu mmoja, inafanywa na kundi zima.
Ni kweli.
Mm.
Lakini katika kundi zima kule anatokea mmoja akicheza anakuwa star.
Mm.
Kwa hiyo niwapongeze nyie binafsi, lakini nipongeze vikundi vyenu pia kwa kazi nzuri hii ambayo mnaifanya.
Amin.
Mimi kwa upande wetu serikali, lakini kwanza kama mama niwaombe tu kwamba sisi tulio serikalini tunathamini sana mchango wenu sana sana sana. Mmoja, kwamba kama vijana mmeweza kujikusanya na kujitengenezea cha kufanya. Msingefanya sanaa hii, msingejishughulisha kwenye michezo. Wengine wana mastudio yao, wengine wana rekodi, wengine wana produce, wengine wanachukua kamera, wengine ni kundi kubwa. Wakati wa bunge la katiba lile, walikuja wasanii kuleta concern zao kwenye bunge la katiba.
Okay.
Na wakatuambia kwamba jumla yenu Tanzania nzima mko kama 10,000. Pengine sasa hivi wanazidi.
Mm.
Sasa watu 10,000 ingekuwa sio sekta ya sanaa, saizi tunahangaika na nyie na ajira.
Mm. Mm.
Lakini mmetengeneza, mmeanza kidogo kidogo, kaole, sijui mhogo mchungu, sijui mhogo mtamu, mpaka mmekuwa mmefika mlipofikia.
Mm.
Kwa hiyo watu 10,000 sio kidogo katika taifa, kutupunguzia sisi kichwa kuuma kuhusu ajira.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo hata sisi serikali tunakusudia kuweka mchango wetu mkubwa, kukusaidieni kwa kiasi kikubwa ili muweze kujisaidia kukuza hii sekta ya sanaa, wengine zaidi waingie, wengine zaidi waingie, na sisi tujue vijana wetu wako kwenye sekta hii. Na kwa maana hiyo kama serikali lazima tuwe na mchango wa maana kwenu kibajeti, lakini elimu kama alivyosema Richie hapa, tuhakikishe kwamba vipaji vyenu vinakuwa kutoka hapa tulipo, lakini kwenda juu zaidi. Nimeona filamu moja ya Kitanzania lakini imerekodiwa Tanzania na Marekani.
Mm.
Na ukiangalia quality ya ile film huwezi kusema ni ya Kitanzania.
Mm.
Kwa hiyo tunataka mfike stage hizo.
Mhm.
Kama wa Nigeria wamefika, why not wa Tanzania tusifike?
Mm. Mm.
Inawezekana, tunaweza tukafika tu. Lakini ombi langu kwenu, umoja.
Mm.
Umoja. Najua kwenye wengi, kwenye vijana, mgongano hauachi.
Mm.
Mtagongana hili na hili, lakini wakubwa zenu wapo.
Mm.
Ni kuwaweka kitako, waka solve kile mnachogombania, lakini mkaweza kuendelea. Mkija mkitofautiana sana, huu umoja tunaosema hii uendelezo wa hii sekta unaweza ukafia katikati.
Mm.
Lakini kama mtashikana, kama mtapendana, tatizo la msanii mmoja ni la wasanii wote, basi mnaweza mkenda vizuri. Lakini pia mtakapokuwa na umoja wenu, kauli ikitoka ya wasanii kuja serikalini, tunajua wasanii wameongea.
Mm. Mm.
Wasanii wameongea.
Wameongea.
Kwa na sisi serikali tuta act kwamba wasanii wameongea, wametaka hili, hebu tulifanyieni kazi.
Wameongea. Mm.
Sawa? Ile nguvu ikitoka kwa umoja. Lakini akisema huyu hili, mwingine akaenda akipinga vyombo vya habari, hamwendi vizuri.
Mm. Ilikuwa haina nguvu.
Hamwendi vizuri. Lakini jengine ni sisi ni Watanzania. Tuna vitu vinavyotuonesha kwamba ni Watanzania.
Mm.
Lakini pamoja na Utanzania tunaishi kwenye ulimwengu.
Mm.
Na ulimwengu wa utandawazi.
Mm.
Kwa pamoja tutakavyoingia kwenye ulimwengu wa utandawazi, tusijisahau kwamba ni Watanzania pia.
Mm.
Tuna mila, desturi, silka na tamaduni zetu.
Mm.
Ambazo katika vionjo vionjo vya michezo yenu lazima vionekane. Lazima vionekane hapa na pale. Wa Nigeria watakavyocheza vovote, lakini Unigeria unauona.
Kabisa.
Ukiangalia filmu ya Ghana unasema wao sio wa Nigeria, hao wa Ghana. Unaona vile vijiutamaduni vya kwao vimo vinaonekana. Kwa na sisi vijiutamaduni vya kwetu lazima vionekane, ili mtu yoyote duniani akiangalia sema I think these are Tanzanians. Kabla hajaona title imepita pale kwamba hii ni film ya Tanzania, aseme mwenye I think these are Tanzanians. Yeah? Tuna vijiutamaduni vyetu lazima tuviweke, ambavyo ndivyo pia utambulisho wetu. Taifa lisilo utambulisho si taifa. Kwa hiyo lazima utambulisho wetu tuuweke. Vinginevyo nichukue nafasi kuwapongeza na niwaahidi sisi serikali tuko pamoja na nyinyi. Jitahidi kuondosha changamoto zenu moja baada ya nyingine. Ombi letu mwe wastahamilivu kidogo, maana tuna mambo mengi.
Amin. Kweli.
Kuna hili la kutumbua, hili la kusema, hili la kufanyaje, huku kuna hivi, na ndio kwanza tumeingia. Swala la sera kwa mfano linahitaji muda kidogo. Wataalamu wakae, waandike, ipite kwenye ngazi tofauti, ije kwetu mawaziri, tuseme ndio, sio, ndio, iende bungeni. Kwa hiyo tutayafanya, lakini mengine yanahitaji muda. Yale haraka haraka, kwa mfano juzi mmelia na BASATA, ambia hamisha, leta huko. Process ziko njiani zinakwenda. Kwa hivyo hivyo tukikaa sawa na mambo yenu yataendelea kuwa yanarekebishwa moja baada ya nyingine. Lakini nataka niwaahidi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi, wala hatuwezi kuwaacha. Itakapokuja katiba mpya, mambo yenu yako mle ndani kwa uwazi kabisa kama mlivyotuletea wenyewe. Kwa hiyo ikiweza kupita na nyinyi mambo yenu yamewekwa kikatiba. Kwa hiyo hapo mtakuwa mnalindwa kikatiba. Sawa? Basi mimi niwashukuru, karibuni sana. Mimi nizikabidhi tena, au hizi ndo zimefika zangu? Kama zimefika zangu nizipambe huko. Nazo sehemu bado.
Elizabeth.
Elizabeth, nikukabidhi tena. Tunza vizuri, lakini usipande kichwa ukafanya vibaya. Next time tunataka kuona ule mtu wa gold hapa. Unatuletea ule mtu mwenye gold.
Amin. Amin.
Asante. Rich.
Oscar, yes, naam mama.
Haya, asante sana. Jitahidini mara nyingine juu kwa juu.
Gold. Oscar itakuja inshallah.
Mara nyingine itabidi kupigiwa kura na siku sasa pigeni kura wa Tanzania, pigeni kura.
Inshallah.
Haya, asante sana.
Nashukuru mama. Asante.
Nashukuru.
Kabidhi basi. Nashukuru sana. Hii nimeipata Dubai. Mungu mkubwa jamani.